Msikilizaji, karibu tena kwa mara nyingine katika sehemu ya pili ya simulizi nzuri ya Dada Tresha. Basi mimi nikamwaga mwanangu, akawa anacheka tu pale kwa sababu akili yake bado haijakomaa vizuri na sio ya kuelewa kitu. Kwa hiyo hakujua kama anamwaga labda anaondoka. Nikamchukua nikaingia naye chumbani kwangu, nikavuta begi langu, kisha nikapanga nguo zangu chache pamoja na vitu vyangu vingine vingine. Si unajua tena watoto wa kike tunakuwaga na mambo mengi mengi kidogo. Basi nilivyomaliza kupanga kila kitu changu, nikambeba mtoto wangu tukarudi dining. Nikakuta Jike kashaandaa chakula na tukala huku tukiwa tunaongeaongea pale. Na Angel ndo alikuwa anatuchangamsha sana kwa sababu ni mtundu sana mwanangu. Basi tulivyomaliza kula, hii siku nilijisikia tu kulala na mwanangu. Nikamchukua nikaingia naye chumbani na sikutaka kabisa kujiwazisha. Kwa hiyo tukavuta shuka, tukabembelezana mpaka tukalala pale pale. Nilikuja kushtuka usiku sana na ni baada ya Jovin kurudi nyumbani. Nilipoangalia saa ilikuwa ni mida ya saa 8 na dakika 45 za usiku. Wala sikumuuliza. Mimi nikazidi kuvuta shuka langu na kupiga usingizi na mtoto wangu. Nikasikia akaenda kuoga, afu akaja naye kupanda kitandani. Hapo tuna mwezi mzima huyu mwanaume hajanigusa kabisa. Yaani hana nyege kabisa na mimi naona. Basi bwana, mimi wala sikumfuatilia. Nikajilalia zangu. Asubuhi na mapema sana nikaamka, nikajiandaa vizuri, alafu sasa ndo nikamwamsha Jovin. Akaamka, akaniuliza vipi? Usiniambie kwamba unataka kulianzisha asubuhi hii. Na mbona umevaa hivi alfajiri hii? Unaenda wapi? Nikamwambia nasafiri kikazi, naelekea Kagera leo. Akasema kwa hiyo hapo ndo unaniaga ama unaniambia? Hebu niambie vizuri kwanza, maana sijakuelewa kabisa. Nikamwambia bwana, utajaza mwenyewe kama nakuaga au nakwambia, mjinga wewe. Yaani kwa kweli bado nilikuwa na hasira sana na yule mwanaume. Akasema sawa, naona umeota mapembe sasa. Sawa, safari njema. Wala sikuhangaika naye tena. Nikambeba mtoto wangu nikampeleka chumbani kwa Daji. Nikamwaga tena. Na taratibu mimi nilielekea kazini. Saa 1 kamili tulifanya kikao kifupi pale ambacho tunaenda kukifanya Nyakanazi Kagera. Basi baada ya kama lisali moja tukawa tayari tushamaliza. Na tulikuwa tushaelewa kwamba tunaanzia wapi. Na moja kwa moja tukapanda kosta yetu sasa na safari ikaanza kuelekea Kagera. Tulitoka huko asubuhi mida ya saa 2 hivi, tukafika usiku mida ya saa 8, tuko hoi. Lakini tulipanga loji na kila mtu akaingia kwenye chumba chake kwa ajili ya kupumzika kwa sababu tulikuwa hoi sana kutokana na safari ya siku nzima. Maana Kagera napo ni mbali. Basi bwana, mida ya saa 1 kamili asubuhi ndo mimi niliamka na cha kwanza kabisa nilimpigia simu G. Nikamsalimia vizuri na nikaomba kuongea na mtoto wangu. Hakuwa ananyosha maelezo vizuri. Ni fujo tu za hivyo hivyo yani, ila ndo furaha yangu. Basi nilipomaliza kuongea na mwanangu nikaenda zangu kuoga kisha nikatoka. Nikaenda sasa kwenye kosta yetu na tukaanza na majukumu ya kazi sasa. Tulikuwa tunapita kwenye serikali za mitaa za vijiji na kuwezesha zile familia ambazo ni duni, familia zisizojiweza. Tulikuwa tunawapa mitaji ya biashara. Lakini pia tulikuwa tunapita hospitalini kuwasaidia wale wagonjwa ambao pia hawajiwezi, wagonjwa duni. Yaani hiyo ndio ilikuwa ni kazi ya kampuni yetu. Ni kusapoti watu ambao wanatokea katika familia duni sana. Nakumbuka tulikaa hapo Nyakanazi siku 3 mfululizo, tukizunguka maeneo yote ya hapo pamoja na kata zao zote. Na tulipopita hospitali zote tulikuwa tukitekeleza majukumu yetu. Sasa siku hiyo ilikuwa ni jioni, nilikuwa lodge. Nikaona njaa inaniuma sana. Kwa hiyo nikaona ngoja nitoke nikatafute hata chipsi. Basi taratibu nikaenda hapo Nyakanazi Center. Nikaagizia chipsi yai, nikawa nakula taratibu zangu pale huku naperuzi simu yangu. Sasa nikiwa pale akaja kijana mmoja hivi amevaa nguo ambazo zimeisha kidogo. Akanisogelea akanisalimia pale kwa heshima sana. Yaani mpaka nikashangaa. Maana niliona kabisa kiumri huyu kaka ni mkubwa.
Basi mimi nikamuitikia salamu yake pale, kisha nikamwambia karibu. Akasema samahani, naweza kukaa hapa? Alikuwa ananionyesha kiti kingine. Mimi nikamwambia sawa, karibu ukae. Basi bwana, yule kaka akakaa pale, tukawa tunatazamana sasa. Ni mkaka ambaye anaonyesha kama ana miaka 32 kwenda mbele hivi. Alafu ni mweupe, handsome. Ila naona tu ni shida zinamchakaza, lakini alikuwa ni kijana ambaye ana mvuto kidogo. Nikasema ndio kaka yangu, nakusikiliza. Mimi nilihisi labda ana njaa kwa sababu sikaja wakati ambao mimi nilikuwa nakula. Yule kaka akasema samahani dada, mimi naitwa James, ni mwanakijiji wa hapa hapa Nyakanazi. Nikasema ndio, nakusikiliza James. Akasema sasa dada, nimeona hili t-shirt lako ulilovaa, bila shaka na wewe ni mtu ambaye mpo kwa ajili ya kusaidia wagonjwa na vijana ambao wanatokea katika familia duni. Nikamwambia ndio kipenzi, mimi ni mmoja wapo, nakusikiliza. Akasema sawa, mimi mamangu ni mgonjwa sana, yani sana, na anasumbuliwa na moyo kwa mwaka sasa. Nimehangaika sana na mama, ila nimeshindwa kutokana na gharama za matibabu, mpaka nimeamua kumwacha nyumbani. Nakuwa naumia sana kumuona mama yangu yupo anateseka na anaumwa sana, lakini nashindwa kufanya chochote kile kama mtoto wake pekee. Naumia sana. Niliposikia habari zenu nimewatafuta sana, ila sijawapata. Na kama bahati nimekuona hapa na ile t-shirt lako ulilovaa ndio limenijulisha kwamba wewe ni mhusika. Naomba mumsaidie mama yangu. Naomba sana. Yule kaka alipiga magoti na machozi yakiwa yanamtoka. Alafu sasa ni mbele za watu. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana na huruma kubwa sana iliniingia ndani ya moyo wangu. Maana huyo kaka anaonekana ni mpole na ni innocent sana. Yaani kwa kumwangalia tu pale ni unajua mtu unamjua eh? Yaani hata ile ongea yake anaonyesha kwamba ni kijana ambaye ni mnyenyekevu sana. Yaani ni mkaka mkubwa ila ananipigia magoti mimi. Hapana. Yaani nilimnyanyua haraka sana. Nikajikuta nimesimama kisha nikamkumbatia kwa nguvu kijana. Basi niliona yule kaka kama yeye ndo anajitoa kwenye kumbato langu. Basi na mimi nikajistukia. Maana unamkumbatia mtu alafu kama vile hakutaki. Si unajua ile. Kwa haraka sana nikajitoa kwake. Nikaanza kuangalia watu. Watu walikuwa ni wengi sana, afu walikuwa wanatuangalia mimi na yeye tu. Yaani mpaka muuza chips mwenyewe akasema da, mmependezana sana jamani. Nilisikia aibu sana. Maana nilivyokuwa nimemkumbatia mkaka wa watu. Lakini ilikuwa ni huruma tu ambayo nilikuwa nayo juu yake. Ndio maana nikajikuta nimemkumbatia vile. Basi nikasema sawa James, kwani kwenu ni mbali na hapa? Akanambia hapana, sio mbali kabisa. Ni hapo nyuma tu. Nikamwambia sawa, na mamako yupo hapo? Akanambia ndio, yupo hapo. Nikasema sawa basi, naomba kwenda kumuona sasa. Akanambia sawa. Basi nikaacha nakula kabisa. Yeye akatangulia na mimi nikawa namfuata nyuma sasa. Njiani hatukuwa na maongezi hata. Naona kila mtu alikuwa mbali kimawazo. Ni kweli wala hatukutumia dakika nyingi tukawa tumefika kwao. Ilikuwa ni nyumba ambayo imechoka sana. Yaani ukiona tu ile nyumba ni lazima utaelewa kwamba kwenye hii nyumba ama mwenye hii nyumba ana maisha magumu sana. Basi James akaniambia kwamba karibu ndani umuone mama. Nikasema sawa. Basi tukaingia mpaka ndani na kweli nilimuona mama mtu mzima ambaye alikuwa amelala kwenye mkeka. Kisha amejikunja sana. Yaani anaonyesha kabisa kwamba ana hali dhaifu sana. Niliona huruma sana na moyo wangu uliingia ganzi kwa huruma ambayo ilinipata pale. Nikamsalimia kwa heshima yule mama, ila alinijibu kwa unyonge sana. Nikamsogelea kisha nikamshika mkono wake. Nikamwambia mama, mimi naitwa Tresha, natoka kampuni fulani hivi ambayo inashughulika na kusaidia watu wenye maradhi ambao hawana uwezo wa kujitibia. Na leo nimekutana na kijana wako amenieleza shida zako mama, na sisi tunasema kwamba tuko tayari kukusaidia. Basi yule mama kwa shida sana akasema, ni kweli mwanangu, mtanisaidia? Nikamwambia ndio mama, sisi tutakusaidia na utapona kabisa. Akasema nitashukuru sana. Kiukweli hali ya yule mama Sikutamani hata aendelee kulala pale. Nikasema James, hebu muitie mama usafiri tumpeleke hospitali haraka, alafu mengine atakuja baadaye. James akasema sawa, na haraka akatoka nje. Mimi nikabaki na yule mama nikimwangalia kwa huruma sana. Ina maana huyu mama alishajizira kabisa na aliamua kutulia kusubiria kifo chake. Da! Niliumia sana na nilimuonea huruma sana jamani. Sana. Huyu mama nilimuonea huruma mno maskini. Haikuchukua muda James alikuja. Akasema kwamba nimekuja na bodaboda tayari. Nikasema hapana, mama hawezi kupanda katika bodaboda. Hebu ita taksi haraka sana. Akasema lakini sina pesa ya kulipia dada. Nikamwambia ita, kampuni ndio itaanza kumsaidia mama yako, kwa hiyo italipia kila kitu. Basi James akasema sawa na akaenda kuchukua taksi. Kiukweli mama hakuwa sawa. Na nilipomuuliza James aliniambia kwamba yupo yeye kama yeye tu pamoja na mama yake. Yaani hata kumbadilisha nguo mama yake mpaka waje majirani ndio wanamsaidia. Basi mimi ndio niliyebeba majukumu kwa hii siku. Nikambadilisha nguo huyu mama na nikamweka safi kabisa. Tukamsaidia kutembea na James mpaka ndani ya taxi. Na nyuma nilikaa naye mimi. Lakini yeye alilala, kwa hiyo nikamwacha aweke kichwa chake kwenye miguu yangu. Kisha James yeye alikuwa mbele na dereva. Nikamwambia dereva naomba tupeleke Bukoba kabisa. Maana niliamini kwamba huko ndo kuna huduma nzuri za hospitali, lakini pia kwa sababu ni mjini hata zile hospitali za private zipo nyingi sana kule Bukoba, tofauti na hapa Nyakanazi. Na kweli tulienda mpaka Bukoba. Na haraka sana huyu mama alipokelewa, akaanza kupewa huduma sasa. Mimi na James tulikaa kwenye mabenchi tukiwasubiria manesi pamoja na madokta waje kutupa mrejesho kwamba mama anaendeleaje. Sasa tukiwa pale ndo James akaniuliza, "Samahani dada, kwani unaitwa nani?" Nikasema James, mimi naitwa Tresha. Akasema sawa, una jina zuri kama roho yako. Nashukuru sana Miss Tresha kwa huu msaada wako. Mpaka leo mamangu anapata huduma na hata siamini. James ni mwepesi sana kutoa machozi jamani. Hapo anaongea huku anatoa machozi. Nikamwambia wala usijali na uwe na amani kabisa kipenzi, sawa? Mama atapona kabisa. Akasema sawa, hata mimi naomba iwe hivyo. Basi nilijikuta nimemshika mkono James. Nikamwambia James, kuwa na moyo na uwe strong. Mama bado anakutegemea wewe. Kwa hiyo ukiwa unalia yeye atafanya nini? James akasema sawa dada. Basi tukiwa pale namtia moyo huyu kijana, dokta alitoka na kututoa ofisini kwake. Haraka sana tukawahi ofisini kwa dokta, na dokta akasema poleni sana. Tukasema kwa pamoja asante. Dokta akatuambia mgonjwa wenu anaendelea vizuri sana. Na kwa sasa yuko vizuri na tunampa huduma. Ila kwa hii stage aliyofikia moyo wake umetanuka sana. Kwa hiyo ni lazima matibabu yake akamalize Jakaya Kikwete, Moi, yani Muhimbili kule Dar es Salaam. Nikasema sawa. Kwa hiyo nyie mtafanya kwa uwezo wenu. Akasema ndio, hapa kuna dawa za kumtuliza kabisa. Ila akitaka kupona kabisa haya magonjwa ni lazima mgonjwa apelekwe Moi. Nikasema sawa, hamna shida. Mimi ninachokitaka kwanza apate huduma nzuri. Wakasema sawa, sisi ndio tupo hapa tunapambana naye na huduma zote nzuri atapata. Nikasema sawa. Hapo ilishafika mida ya usiku kama saa 7 hivi. Yaani hata wenzangu wenyewe sijawaaga kwamba nimepata mgonjwa mwingine. Niko busy tu na pilika pilika za maisha. Nyie acheni tu. Basi baada ya majibu yale ya dokta nikatoka na James, nikasema sasa James, naomba uwe na amani sana na nakuahidi kwamba mimi nitasimamia kila kitu kwa mama yako mpaka atapona na atakuwa sawa kabisa. Akaniuliza kweli Tresha? Nikamwambia yes, niamini tu. Akaniambia asante sana Tresha. Kisha akanipigia magoti, nikamuinua haraka sana. Nikasema James, haya ni maongezi ya kawaida tu. Usiwe unanipigia magoti please. Akasema hapana, sio kawaida. Yaani umenifanyia kitu kikubwa sana. Wewe ni mwema sana Tresha. Mungu akulipe kipenzi. Nikasema asante. Basi bwana, tulikaa pale sana huku tukiongeongea sana na huyu kaka. Kiukweli huyu kaka mimi sijui hata nimuelezeeje, ila ni mpole sana na kuongea anaongea kwa utaratibu sana. Alafu ni wale wanaume ambao wana heshima, wanaume wa vijijini wenye heshima zao.
Anajua unyenyekevu. Yaani nilimsoma sana. Nikawaza, au labda ndo wanaume wote wa huku wapo hivi. Maana Basi yule kaka aliniambia kwamba yeye bado yupo yupo tu na anafanya kazi ndogo ndogo, bado hana kazi maalum. Ila mara nyingi sana huwa analimia watu huko mashambani, ndo anapata chochote kitu cha kukila yeye na mama yake. Pia aliniambia kwamba yeye ni mtoto wa pekee kuzaliwa na mama yake, ila baba yake alishafariki tayari. Nikasema James, upo kama mimi. Maana hata mimi mwenyewe ni mtoto wa pekee kuzaliwa kwetu. Nimebaki na baba tu, ila mama tayari alishafariki. Akasema basi tunafanana historia kidogo. Basi tukajikuta wote kwa pamoja tunacheka. Nikasema sasa James, unajua mimi nimekuja kikazi kule, kwa hiyo nina kazi na sijawaaga wenzangu. Sasa inabidi nirudi kule kuendelea na majukumu ya kule, maana mimi ndio kiongozi. Akanambia sawa Tresha, ila asante sana. Nikamuuliza una simu? Akanambia ninayo. Akatoa kisimu kidogo, yaani tena kimeoza sana na kimefungwa fungwa mno, raba bendi. Nikampa namba zangu pale, nikamwambia chochote kile ambacho kinaendelea hapa naomba tutawasiliana, na bills zote za mama niambie mimi, na kampuni itakuhudumia na kila kitu. Na kuahidi mama atakaa vizuri kidogo na atakuja Dar kufanyiwa matibabu makubwa ili apone kabisa. Lakini hata wewe tutakupa mtaji. Nikaona James katabasamu sana. Akasema Mungu akubariki sana. Nami nikajikuta nacheka tu kwa kweli. Sijui ni kwa nini nimekaa na huyu kaka kwa muda mchache sana, lakini nilijikuta nina amani sana. Yaani amani ilinijaa mno. Na nikaona ni mkaka fulani hivi mwema sana na sikuwa na shida na mtu. Kwa jinsi ambavyo anaongea linaonesha hilo. Basi mimi niliagana na James na usiku huo kama wa saa 8 hivi mimi nilitafuta taxi ikanirudisha Nyakanazi, nikamwacha James hospitali. Basi nikaingia Nyakanazi mida ya saa 11 alfajiri kabisa. Na kwa kuwa nilichoka sana niliwapa majukumu tu. Na kila mtu nilimtumia majukumu yake kwenye simu yake. Kisha nikapanda kitandani kulala. Yaani nilipanga asubuhi kukicha nisiguse kazini kabisa, maana nimechoka sana. Yaani nilichoka mno. Basi kweli nilijilaza. Na kutokana na uchovu usingizi ulinipitia hapo hapo. Nikiwa nimelala niliota mimi na James tunafunga ndoa jamani. Tena James kavaa vizuri na kupendeza sana. Yaani anavutia mno. Na mimi nilivaa shela nzuri sana. Alafu sasa white. Sasa sijui niliota vile labda kwa sababu ni mtu ambaye nilishinda naye muda mrefu, alafu na ma stress yangu. Anyway, kwenye ndoto bwana tulikuwa na furaha sana katika kufunga ndoa yetu. Basi nikastuka. Mbona nimeota hivi? Au kwa sababu yule kaka nimekaa naye sana usiku wa kuamkia leo. Nilipoangalia saa ilikuwa inasema saa 3 asubuhi, ila bado nilikuwa na wingi la usingizi bado. Basi nikarudi tena kitandani kulala. Nilala sana, nikaja kustuka mida ya saa 5 kabisa. Nikaenda kuoga, nikaweka akili yangu vizuri. Kisha sasa ndo nikampigia James. Simu haikuita sana ikapokelewa. Akanambia ndio sister, vipi? Nikasema fresh, unaendeleaje wewe na bi mkubwa? James akasema Tresha, nashukuru sana. Mama kaamka vizuri mno. Yaani mpaka raha, anaendelea vizuri sana. Yaani yuko vizuri kabisa. Nashukuru sana kwa hilo. Nikasema sawa. Na tayari nilikuwa nishatuma bili mpaka kwa hiyo siku. Kwa hiyo nikamwambia kwamba nimelipa bill, nimetuma yote kabisa hiyo pesa. Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa James, mama atakaa sawa. Akasema naamini hivyo. Nikamwambia sawa, kama nitapata muda basi nitakuja kukuona. Ila majukumu ni mengi sana upande wangu, ndio maana hata sijaja. Akasema wala usijali Tresha. Mbona uliponifanyia kumetosha sana madam. Nijikuta nacheka tu kwa sababu James kwa kushukuru. Basi bwana, nilipomaliza kuongea na James niliwapigia wenzangu kujua kazi zinaendaje, wakaniambia ziko fresh na wanaendelea na majukumu yao ya kila siku. Nikasema sawa. Kisha nikapiga simu nyumbani. Yaani nikampigia Ji kumuuliza kuhusu mwanangu na nikaongea na binti yangu pia. Tangu nipo huku nilikuwa tayari nina kama siku 4 hivi, lakini sikuwahi kabisa kumpigia simu mume wangu hata siku moja. Na yeye hakuwahi kunipigia mimi simu hata siku moja jamani. Can you imagine? Nikaona hii ndoa nilionayo kwa kweli haina uhai kabisa jamani.
Basi nakumbuka niliendelea na majukumu yangu ya kazi kwa wiki moja nzima nikiwa nafanya Nyakanazi Kagera, na nilikuwa nawasiliana sana na James kuhusu mama yake, na akaniambia kwamba anaruhusiwa maana mama yake anaendelea vizuri sana. Nikasema sawa. Hapo nisha clear bili zote za yule mama na pesa nilitoa kwenye kampuni, na bado hapo Nyakanazi tulikuwa tuna kama wiki moja ya kuendelea kukaa kwa sababu hii ilikuwa ni safari ya wiki 2. Basi nikamwambia kwamba ukirudi tu nishtue, mimi nitakuja kumuona mama maana nipo tu hapa. Akaniambia sawa madam, wala hamna shida. Na kweli mimi nilikuwa sio mtu wa matembezi kama wenzangu. Nikisharudi kwenye majukumu yangu ya kazi nakuwa napumzika tu ndani kwenye room yangu. Kwa hiyo mida ya jioni nakuwaga nimejipumzisha tu. Simu yangu ikaita. Nilipocheki alikuwa ni James. Akaniambia tumeshafika madam na tuko nyumbani. Nikamwambia sawa, nakuja basi kipenzi. Akasema sawa madam, karibu sana kwetu. Basi taratibu mimi nikakodi zangu bodaboda pale, nikaomba nipeleke mpaka nyumbani kwao, na kweli nilifika na nilimuona mama yake. Ila leo alikuwa anaendelea vizuri sana huyu mama. Yaani hata alikuwa anaongea vizuri tu. Na nilifarijika sana kwa kweli. Na hata James hii siku hakuwa na uso wa huzuni kabisa. Yaani alikuwa na uso wenye nuru sana na alikuwa na furaha mno. Nilijua yote kwa sababu kidogo mama yake anaendelea vizuri. Basi mimi nilimsalimia yule mama vizuri sana, na yule mama alinitikia kwa kunichangamkia sana na akaniambia karibu sana mwanangu, yaani karibu mno. Nikasema nimeshakaribia mama. Vipi unaendeleaje sasa? Akaniambia naendelea vizuri sana. Asante sana mwanangu kwa matibabu yako na nashukuru sana. Wewe ni mwema sana. Nashukuru sana mwanangu kwa kunilipia matibabu. Mimi nilitabasamu na wala sikutaka mambo mengi sana. Nikamwambia mama, wala sio mimi, bali iliyokusaidia ni kampuni yetu. Na nikaanza kumuelezea kuhusu kampuni yetu na mambo ambayo inayafanya. Bado yule mama aliendelea kunishukuru sana. Akasema James, hebu mchinjie kuku mgeni kisha pika chakula. Nikasema jamani mama usijali, mimi niko vizuri nimeshiba. Yule mama akasema hapana mwanangu, mimi sina kikubwa cha kukufanyia, ila hiki hiki kidogo pokea mwanangu. Nikacheka nikasema sawa mama. Basi kweli James alinichinjia kuku pale na mwanaume akaingia jikoni, akanipikia wali kuku pale, akanikaribisha chakula kwenye mkeka. Nikaona ngoja nile nipate baraka za huyu mama. Basi nikala pale. Tena niliomba kula pamoja na yule mama, lakini James yeye wala hakula. Tulipomaliza kula, huyu mama akawa anaongea sana na mimi na akajikokota akaingia chumbani kwake, akatoka na kitenge chake kipya kabisa. Yaani kitenge ambacho hakijatumika, kipya. Akanipatia eti ni zawadi yangu. Wow. Jamani nilifurahi sana. Nikamwambia mama asante sana. Basi nikiwa naongea na mama pale, James yeye alikuwa pembeni, anasupport maneno machache sana kwa sababu huyu kaka wala sio muongeaji kabisa. Yaani haonekani kuongea ongea wala. Nilikaa kwa kina James mpaka mida ya saa 4 za usiku. Nikamwaga mama, nikamwambia kwamba nitakuja kumuona siku nyingine, maana bado nina kama wiki moja nipo hapa. Yule mama alinikaribisha sana na akanipa baraka tele na akaniambia kwamba nisiache kwenda. Nikasema sawa mama. Basi nikamwaga mama na James akaomba kunisindikiza. Nikamwambia sawa. Basi kweli James taratibu akaanza kunisindikiza huku tukiwa tunaongea mambo machache sana. Hivi mnajua huyu kaka sio muongeaji kabisa. Yaani ni wale watu ambao atajaribu tu kukuongelesha ama kukujibu tu, yani vile ambavyo unaongea wewe, ili mradi tu aonekane kama anakusupport. Wale watu ambao hawawezi hata kuanzisha mada. Yaani nilikuwa najaribu tu kumuongelesha hiki mara kile, anajitahidi kunijibu tu, lakini wala sio mtu wa kuongea ongea kabisa. Basi akanisindikiza mpaka lodge ambapo nilikuwa nalala, akaishia nje. Akanambia basi madam, pole sana na uwe na usiku mwema. Nikamwambia sawa, na wewe pia uwe na usiku mwema. Nikampa mkono akaupokea. Sijui kwa nini msikilizaji, lakini kiukweli nilitamani asiuachie mkono wangu James. Yaani kuna feelings kali sana ambazo nilizipata juu ya huyu mwanaume mwenzenu mimi. Huu si ushetani jamani, maana mimi si mke wa mtu jamani. Basi mimi sasa ndo nikawa naung'ang'ania mkono wa mwanaume jamani. Yaani mimi ndo sitaki kumwachia mpaka akaguna. Ila kiume ndo kama nilistuka nikamwachia.
Nikasema oh, samahani James, akili ilikuwa mbali sana. Akatabasamu akaniambia usiwaze wala nini. Wewe nenda kapumzike. Nikasema sawa kipenzi. Basi tukaagana pale, mimi nikaingia room kwangu. Mbona nishakuwa kama sijielewi tena kwa huyu kaka. Sasa mbona mimi nataka kuwa kama Jovin? Yaani nataka kusaliti ndoa yangu. Oh, nikasema pepo toka. Nikaenda zangu kujimwagia maji yangu kisha nikapanda kitandani. Simu inaita, alafu yeye ndo anapiga. Yaani James ndo alikuwa ananipigia simu. Basi nikavuta ile simu kisha nikaipokea. Akasema nimeshafika na mimi Tresha. Nikamwambia sawa, hamna shida James. Akaniuliza, kwani Tresha wewe umeolewa? Kwa kweli sijui kwa nini. Lakini mwenzenu nilimwambia hapana, sijaolewa, ila nina mtoto mmoja. Akasema sawa, nimefurahi sana kujua hilo. Samahani lakini, maana nimekuuliza mambo yako ya ndani sana. Nikatabasamu nikasema hapana, wala usijali kipenzi. Basi kama kawaida yake hanaga maneno mengi sana. Akanambia sawa, uwe na usiku mwema madam. Nikasema na wewe pia. Basi nikakata simu yangu pale. Yaani mbona sasa naanza kuongopa wakati nina ndoa yangu na huwa navaa pete yangu ya ndoa muda wote. Ila huku sikuwa nimeivaa kwa sababu ya hasira ambayo nilikuwa nayo na maugomvi yetu na Jovin. Nilijiwazia sana, nikaona hebu kwanza nimpigie mume wangu. Basi hii siku nikampigia. Hapo nina kama wiki na siku 2 hivi hatujatafutana. Lakini mimi nikaona kwamba nijishushe na nimpigie mume wangu. Kwani mnadhani ndo alipokea? Nilipiga simu kama mara tatu wala haikupokelewa. Mimi nikaona sawa. Nikakata simu yangu nikampigia G. Nikamuuliza mume wangu karudi? Akanambia hapana, hajarudi. Na siku hizi mara nyingi halali nyumbani. Kazi ipo. Nikajua hii kusafiri ndo nimempa chance na mwanamke wake. Nikasema poa. Nilipokata simu sikutaka kuwaza. Nilipanda kitandani nikajipumzisha zangu kabisa. Na asubuhi niliwahi kuamka tukaendelea na majukumu yetu ya kazi. Na finally tulimaliza kazi zetu kabisa. Na hiyo siku jioni nilipanga kwenda kwa kina James kwenda kumuaga yule mama na kumpa utaratibu wa kuja Dar kumalizia matibabu yake Muhimbili, kwa sababu tusingeweza kuondoka naye, ilibidi mambo yafanyike kwa utaratibu. Basi mida ya jioni mimi taratibu nikatembea mpaka kwa kina James kwa sababu nilikuwa napajua tayari. Nilipofika nilimkuta mama James kakaa kwenye mkeka anasuka ukiri. Nilifurahi sana jamani kumuona huyu mama anaendelea vizuri. Unajua mtu yoyote yule ukimsaidia mtu unakuwa unatamani kuona kwamba amefanikiwa lile ambalo ulikuwa unamsaidia. Kwa mimi kwa kweli nilikuwa na furaha baada ya kumuona yule mama mpaka amefikia stage ya amekaa anafanya shughuli zake, nijisikia raha jamani. Basi alivyoniona alinikaribisha kwa furaha sana. Yaani karibu karibu mwanangu kama zote. Mpaka nikawa najisikia raha sana. Nikasema mama nimeshakaribia. Asante sana na nashukuru pia. Nikasema nimekaribia mama, nashukuru sana. Basi nikatulia pale na yule mama. Nikamuuliza vipi kwa sasa mama unaendeleaje? Akanambia mimi naendelea vizuri sana. Na nashukuru sana mwanangu. Kiukweli bado siwezi kufanya kazi ngumu ila ndogo ndogo nafanya na natumia dawa zangu vizuri mno. Nashukuru sana mwanangu. Basi nilifurahi sana kusikia hivyo. Nikamwambia mimi nimekuja kukuaga. Kesho asubuhi natarajia kuondoka na kurudi Dar kuendelea na majukumu mengine. Basi yule mama akasema jamani, mbona umenistukiza hata ningekuandalia zawadi. Nikacheka tu. Nikasema hamna mama, kuwa na amani kabisa. Utanipa siku nyingine tu mamangu, wala usijali. Akasema sawa mwanangu. Nikamwambia nitaongea na James na nitawapangia siku mje Dar kuendelea na matibabu yako, kuendelea na matibabu yako ya moyo mama. Utakuwa sawa kabisa. Yule mama akawa analia, akaniambia sina cha kukulipa jamani. Asanteni sana. Sina cha kuwalipa kabisa. Nikasema hata usijali mama, kuwa na amani kabisa. Nikamsogelea, nikamkumbatia, nikamfuta machozi. Tukiwa pale na James naye ndo akaingia akiwa mchafu sana. Nikajua huyu katoka kupambana na kazi, ndio maana kachafuka sana. Aliponiona akafurahi. Akasema kumbe kuna mgeni. Nikacheka nikamwambia wewe ndo mgeni, mimi mwenyeji tayari bwana. Nikaona katabasamu tu. Basi Akasema sawa bwana mwenyeji. Akamsogelea mama yake pale akamsalimia kwa heshima sana, yani mpaka raha. Alipomaliza kumsalimia mama yake, akanambia Tresha, nakuja. Ngoja nikaoge kabisa. Si unaona siko sawa? Nikamwambia ndiyo, hamna shida. Basi akachukua maji akaelekea msalani. Mimi nilibaki na mama naongea naye pale. Baada ya muda akatoka keshavaa kabisa, japo nguo za kawaida sana. Si unajua kijijini tena eh? Nikamwambia James, mimi nimekuja kukuaga. Kesho asubuhi sana naondoka. Akasema mbona hukuniambia mapema lakini Tresha? Nikasema nilijisahau bana na majukumu yalinibana sana, ila ndo nimekuja kukuaga wewe pamoja na mama hapa. James akasema sawa, hamna shida. Sisi tunashukuru sana kwa yote ambayo mmetutendea wewe na kampuni yenu. Nikasema wala usijali James. Mwache mama atumie hizi dawa, halafu mimi nitakupigia mje da kumalizia matibabu ya mama. James akasema sawa, nashukuru sana. Basi tukaongea sana pale mpaka James akataka kupika. Ila hii siku nilimwambia kwamba naomba mimi ndo nipike. James akagoma goma pale, ila baadaye alikubali. Akaniacha. Nikapika mtoto wa kike bwana. Nilipika ugali na samaki. Japo moshi ulinisumbua sana. Si mnajua majiko ya kijijini ni kutumia kuni eh? Macho yaliniuma acheni tu, kwa sababu haya mambo wala sijayazoea kabisa mimi. Basi nilipomaliza kupika nikatenga na tukala kwa pamoja na mama. Basi mama akasifia pale chakula changu akasema ni kizuri na nimekipenda sana. Ila hakipoi, ni cha moto, alopika atakuwa na wivu. Nikabaki nacheka tu. Hata James alicheka pia. Basi baada ya chakula tuliongea kidogo mpaka mida ya saa 2 za usiku, mimi nikaaga kwamba naondoka. Na James alimwaga mama yake kwamba ananisindikiza. Basi yule mama alinimwagia baraka kama zote, nikabaki kushukuru tu. Mama alinipa baraka nyingi mno jamani. Basi James akaniambia kwamba tupite kwanza dukani hapo rodi, nataka nikupe hata zawadi. Nikacheka. Nikasema zawadi gani? Akanambia yoyote tu nitakayokuwa na uwezo nayo. Nikasema sawa. Basi kweli tukapitia katika duka moja kubwa hivi ambalo linauza viatu. Vile viatu vya kawaida tu. Akanambia chagua basi kiatu chochote kile ambacho unakitaka hapa. Nikaangalia pale, mimi sikuona kiatu cha kuendana na mimi. Ila nilikiona kimoja tu cha afadhali na nikakipenda. Nikaulizia bei, nikaambiwa ni shilingi 45,000. Nikaona James atakiweza hiki kweli? Nikasema hapana, nipe tu cha kawaida. James akasema hapana bwana, wewe umekipenda hiki cha 45,000. Nikasema ndio nimekipenda. Akanambia chukua, ninakulipia. Nikasema sawa. Basi nikamshukuru sana pale James. Ni kweli nikachukua kile kiatu na mwanaume akalipia pale pale. Hatari. Alipolipia nikafungiwa vizuri nikapewa kiatu changu, kisha taratibu akawa ananisindikiza loji ambayo nilikuwa nimefikia. Akanambia nimekununulia kama zawadi tu. Na nakumbuka sana wema ulionifanyia Tresha na nitaukumbuka sitosahau. Japokuwa nilitamani kwamba nikununulie kitu kikubwa zaidi, lakini si unaona mazingira yangu, sina pesa. Ila nikizipata tu nitakununulia kitu kikubwa mno. Nikajikuta mpaka nacheka kwa sababu anavyoongea kuhusu hicho kitu kikubwa sasa. Nikamwambia mimi hiki kidogo nimeridhika nacho sana, tena nimekifurahia sana. Kwa hiyo uwe na amani kabisa James. Hata hivyo viatu mimi kwangu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa. Haya ni mambo ya kawaida tu. Akasema sawa Tresha, wewe nipe moyo tu. Basi akanisindikiza mpaka tukafika pale nje. Akanambia basi mimi nakutakia safari njema kipenzi. Nikamwambia kwani unawahi nini nyumbani? Au kuna sehemu ambayo unawahi wewe? Akacheka, akasema sasa sehemu gani? Hamna. Mimi nikitoka hapa wewe jua kwamba naenda nyumbani. Nikamwambia twende basi ndani tukaongeongee kidogo. Akasema sawa, hamna shida. Basi tukaingia wote mpaka ndani. Basi na nikamkaribisha vizuri kabisa. Akakaa kitandani. Nikamwomba ningoje kwa sababu nilitaka kujimwagia maji kidogo. Nilikuwa nahisi kama nanuka kijasho. Si unajua nimepika kwao kwenye moshi. Akanambia sawa. Basi mtoto wa kike nikaingia zangu bafuni. Nikaoga, nikajisugua vizuri, nikavaa track zangu huko chooni. Ndio nikatoka sasa. Nikakuta James ameshika picha ya mtoto wangu anaiangalia. Maana nilikuwa nimeiacha pale kitandani.
Akaniuliza, huyu ndo binti yako? Nikasema ndio, ni binti yangu huyo. Akasema ni mzuri kama mama yake. Nikacheka tu kwa sababu James bwana. Basi bwana, nikaenda kukaa pembeni yake. Nikamuuliza, kwani James una girlfriend? Akatabasamu. Akaniambia, mbona umeniuliza hivyo? Nikasema nimekuuliza tu. Akaniambia nilikuwa naye lakini tumeachana. Mama alipoanza kuumwa nikawa pesa zote namalizia katika matibabu ya mama. Kwa hiyo akawa anachukia sana na ndio ilikuwaga hivyo. Na nilipunguza kumpa pesa kabisa. Kwa hiyo alinikataa bwana. Niliachwa kisa sina pesa. Nikajikuta nacheka sana naye akawa anacheka. Nikasema humpendi huyo mtu. Akasema sasa hata kama nampenda, nishaona hanifai kwa sababu ananichukia mimi kumhudumia mama yangu. Sasa huyu ni mwanamke gani? Nikaona nikubaliane naye tu afanye mambo yake na mimi nifanye mambo yangu. Na nikajikuta nazidi kumuelewa huyu kaka anavyoongea kwa upole sasa. Yaani mpaka raha. Basi tuliongea sana mpaka mida ya saa 5 za usiku. Akanambia sasa Tresha, mimi nakuacha basi. Mama atakuwa na wasiwasi. Nikasema jamani, una tabia mbaya wewe. Mbona mimi bado natamani kuongea na wewe? Baki hapa basi. Au si ulale na mimi? Akacheka sana. Akanambia hamna bwana, wewe pumzika ili uwahi safari kesho. Nikasema no James, mimi bado nahitaji kuwa na wewe hapa. James akaniangalia, akanisogelea karibu sana. Ghafla akanishika kiuno changu. Mpaka nilimshangaa. Kabla sijaongea lolote akaniambia sitaki kukaa kwa sababu nitaharibu mambo Tresha. Nakupenda sana mama. Huyu kaka mbona ananipa mtihani? Na mimi ni mke wa mtu jamani. Nikasema usiondoke. Fanya unavyotaka kufanya. Akanambia kweli? Nikamwambia ya. Basi mwanaume si nishampa go ahead. Akanidaka midomo, akaanza mambo yake taratibu nakwambia. Akawa ananinyonya huko na hey, nilitulia mno jamani. Yaani kama sio mimi. Maana tayari mimi hisia zishanipanda na taratibu akaanza kunitoa nguo zangu. Wala sikumbishia. Nilimwacha afanye anavyotaka yeye. Dakika 2 tu zilitosha mimi na yeye tukabaki kama tulivyozaliwa. Huyu kaka ana hatari jamani. Ana bonge la tango. Limenuna hatari, limesimama haswa. Mimi wala sikuogopa, nikapeleka mkono wangu, nikamshika hivyo hivyo. Nikawa nalipalaza kama nalipigisha hivyo yani. Na yeye akauacha mdomo wangu, akaanza kufakamia sasa kifua changu. Mara hili mara lile. Aisee nilizidiwa, nikabaki nalialia tu pale. Hata sielewi nalia nini. Mara kama anazing'ata hivi. Yaani ilikuwa ni shida jamani. Mwanaume ananiangalia kwa macho ya kulegea, ndo nazidi kupagawa. Alafu ananiambia naomba basi Tresha please. Analitaja lile neno kwa Kiswahili kama lilivyo. Kumbe hakunaga mwanaume mpole kwenye hii michezo jamani eh? Nikamwambia nifanye vyovyote vile unavyotaka baba. Basi akaniinamisha, alafu akaja kwa nyuma. Hata Jovin mwenyewe kwa kweli hakuwahi kunifanyia hivi kabisa. Nikabaki nalia tu. Nalia nafurahia kweli kweli. Kwa sababu oh my God, siwezi kusema kila kitu. Naomba niruke sasa vitu vingine. Lakini kiufupi mwanaume alinifanyia mambo adimu. Alinipiga msasa. Nikisema msasa sijui mtakuwa mnanielewa. Akawa anazidi kunifanya na mdomo. Na uzalendo mimi ulinishinda kabisa. Nikajikuta namaliza kabisa kwa kufanya vile tu. Alivyoona sasa nimefika stage ambayo imefika mwisho, ndo yeye akaweka hivyo yani. Nyie kaka hana shule ndogo. Yani sikuamini kwa jinsi alivyonifanyia huyo kaka, na sikuamini kama angekuwa na shughuli nzito kama ile. Kaka ni aliniweza jamani, mara kanipakatia, anafanya hatari. Yaani nilikuwa nashindwa hata kumwangalia kwa dozi ambayo alikuwa ananipa. Nikabaki naugulia tu. Yaani mpaka macho nilifumba. Mwanaume akawa anaendelea na kazi. Akanambia Tresha, wewe ni mtamu sana yani. Basi bwana, alinisifia maneno mengi sana pale mazuri ndani ya dakika chache sana.
Maneno mengi sana. Na kweli James alimaliza haja zake yule baba. Na anavyoonekana, yani alivyomalizia mwisho tu nikaelewa kwamba ni mtu ambaye siku nyingi hajafanya hilo jambo. Sijui ndo hali chips yai huyu. Akapumzika kama dakika 5 hivi. Mnadhani ndo aliniacha? Mambo ndo yakaanza upya. Hapo sasa ndo nilieleza. Kaka aliweka mpaka aliweka tena. Nilibaki napiga makelele kama chizi vile. Maana kitendo kilikuwa heavy sana. Alafu kilinikolea jamani. Mimi sikuwa mtundu sana kwenye mapenzi. Sijui ndo maana Jovin ananichiti. Ila kwa huyu mwanaume alijua kuniaibisha jamani. Usiku mzima tulifanya hilo jambo mpaka mida ya asubuhi saa 10 mwanaume ndo ananiacha. Yuko hoi na mimi ndo sisemi. Akanikumbatia, akaniambia Tresha. Akanisifia pale kasifa kangu kazuri sana. Maki sasa inabidi niruke baadhi ya maneno. Akasema nakupenda sana mwenzio. Yaani nilijikuta kwa kweli na mimi namwambia nakupenda pia James. Basi nikamsogelea tena, nikaanza kupiga denda pale. I say nijikuta kama nimekwama kwa huyu mkaka. Akanambia naamini hii sio bahati mbaya Tresha, si eti? Nikaitikia nikamwambia ndio, sio bahati mbaya, ila ni mapenzi yaliyo kati yetu. Nakupenda sana James. Akanambia sawa, ila Tresha, wewe hauna mtu kweli? Nikasema wala sina, yani sina kabisa James. Sina mtu mimi na ni muda mrefu sana sijawa na mtu. Mungu wangu. Mungu ananiona jinsi ambavyo mimi naikana ndoa yangu lakini. Akasema sawa kipenzi, naamini hivyo na nakuhitaji zaidi. Lakini si unaona hali yangu mwenzangu na mimi. Utanivumilia kweli mama? Nikasema ya, nitakuvumilia, nitakuvumilia bila shaka kipenzi changu. Basi akafurahi sana. Akanambia natamani usiondoke jamani. Ila ndo kazi. Basi nikabaki najichekesha pale kama jinga, afu cha kusema sina. Basi mwanaume akanambia kwamba unajua nini Tresha, nakuhitaji sana. Nikawa nacheka cheka tu pale, cha kumwambia sina. Nikamuuliza wewe hauna mtoto? Akanambia ninaye bwana. Ila yuko na mama yake, ana kama miaka 5 hivi. Ila huyo mama yake ameshaolewa. Nikasema ah, sawa, nimeelewa kipenzi. Hapo kanipakata, anaongea huko ananibinya binya. Oh, vifurushi vyangu. Nikamwambia James, mimi natakiwa kujiandaa. Saa 12 tunaanza safari. Akanambia sawa. Basi mwanaume akaanza kunitia hamasa tena. Akafanya tena jambo lake. Baada ya kumaliza wote tukaingia bafuni, tukaoga kwa pamoja. Tukawa tunacheka na kufurahi sana. Yaani kila mtu alikuwa anamfurahia mwenzie. Niliona raha sana jamani. Yaani nikatamani kama ndoa yangu ndio ingekuwa ni hii jamani. Raha sana. Acheni tu. Basi tulivyotoka kuoga akanisaidia kupanga nguo zangu, alafu akaingiza mkono mfukoni akatoa 30,000. Akanipa mkononi. Nikasema James, ya nini sasa? Baki nayo itakusaidia wewe na mama. Akasema hapana, nishakuwa mpenzi wako. Ni jukumu langu kukuhudumia hata kama napata kidogo. Nikagoma, lakini James akafosi, ikabidi nichukue tu hivyo hivyo. Kisha akaniaga akaniambia kwamba tutawasiliana, nikamwambia poa, na ndo akaondoka sasa. Ilikuwa sijui saa 12 kasoro, sijui kama wafanyakazi wenzangu hawakumuona. Ila mimi wala sikujali kwa kweli kwa wakati huo. Ndo nikatoka sasa. Na taratibu nikaingiza mabegi yangu ndani ya gari, kisha nikaingia ndani ya gari nikatulia kwa ajili ya kungoja wengine. Basi James akanipigia simu, nikafurahi sana na haraka nikapokea simu yake. Nikamwambia baby ushafika? Akaniambia ndio nimefika mke wangu, ila nimechoka sana. Nataka kulala kwanza. Nakutakia safari njema Tresha. Tutawasiliana baadaye basi. Nikasema sawa mpenzi. Akanambia sawa, nakupenda sana mchumba na nitakuja Dar kwa ajili yako. Nikacheka na nikasikia raha sana kwa kweli. Nikamwambia nakupenda pia dia. Akanambia sawa, usafiri salama. Nikasema okay baby. Basi nikamchum pale mpenzi wangu, nikakata simu nikatulia nikiwa na raha kama zote. Na watu wote tulipokamilika tukaanza safari ya kurudi Dar sasa. Huko njiani nililala mno kwa sababu hata mimi mwenyewe nilichoka. Wewe kupinduliwa pinduliwa usiku mzima na mkaka wa kijijini, unadhani masihara?
Kwa hiyo nilichoka sana. Nikalala mno. Nilikuja kustuka niko Singida tayari mida ya saa 7 za mchana. Ndo akili sasa imetulia. Nikashika simu yangu. Nilikuta missed calls nyingi sana za mchumba. Yaani James, aka shemeji yenu. New shame in town. Basi bwana nikampigia. Akanambia mbona upokei simu mke wangu? Eti ananiita mke wangu huyo kijana. Nikasema nililala bana. Akanambia pole, nimekuchosha sana. Mwenzio nimelala kidogo nao nishaingia kazini. Nikasema jamani, si ungepumzika tu. Akasema hapana bwana, lazima nipambane, mimi ni mwanaume bwana. Si unajua saizi nina mke na watoto wawili. Nikasema sawa, lakini leo hujalala usiku mzima. Akasema usikonde bwana Tresha, tulia na kuwa na amani. Nikasema sawa mpenzi. Hapo vipi mama anaendeleaje? Akasema mama leo kwa kweli kaamka vizuri sana. Ila ni kama kanihisi. Unajua kaniuliza kwamba jana ulilala kwa Tresha. Nikacheka sana. Nikamuuliza umemjibuje? Akasema nimepotezea mada tu. Basi kipenzi nitakupigia baadaye. Ngoja niendelee kuwa busy na kazi. Nikasema sawa kipenzi, baadaye. Basi nikarudisha simu yangu kwenye begi nikaendelea kulala. Kila kituo James alikuwa ananipigia simu ananiuliza kwamba nimefika wapi. Yaani ilikuwa raha mno. Nilikaa naye pembeni akasema, "He, Jovin ana wivu jamani. Muda wote simu umefika wapi, umefika wapi? Kama vile uendi kwake. Huyu baba anauendekeza wivu jamani. Utamuua kweupe." Nilibaki nacheka tu. Kumbe huyu mchepuko wangu bwana. Basi mpaka kufika mida ya saa 8 usiku tuliingia Dar. Na mimi nikashuka Mbezi nikakodi taksi kuelekea kwangu Chanika. Mpaka mida ya saa 10 kasoro nikawa tayari nishafika nyumbani. Nilikuwa nimechoka sana. Nilimpigia Ji akaja kunifungulia mlango na moja kwa moja nilienda chumbani kwangu kupumzika. Na wala sikumkuta Jovin. Na mimi wala sikutaka maswali naye tena. Nikalala zangu nikaja kustuka mida ya saa 4 za asubuhi. Tena Angel akinitikisa. Bado nilihitaji kulala. Nikamuita Ji nikamwambia kwamba amchukue mtoto kwa sababu bado nilikuwa nimechoka sana. Na Ji wala hakuwa na shida. Akamchukua mtoto, mimi nikaendelea kugonga usingizi. Nililala sana. Nikaja kuamka saa 7. Nikaenda kuoga kwanza, kisha nikachukua simu yangu, nikakuta ni James ndo kanitafuta sana. Na mzee pia alikuwa kanipigia. Basi nikampigia kwanza baba nikaongea naye. Na yote alikuwa ananitakia pole sana na safari. Na akaniambia kwamba hii siku nipumzike. Ila kesho nifike kazini mapema kwa ajili ya kupeleka ripoti ya kazi ambayo ilikuwa imetupeleka huko. Nikasema sawa baba, hamna shida. Kisha nikampigia James. I say, niliongea sana na James. Hapo ndo akanipa pole na kuchoka na safari. Na mimi nikamjibu asante na tukaongea mengi sana kama wapenzi. Na alikuwa anasema kwamba kanimisi sana. Nikabaki na cheka cheka tu pale. Basi nikaongea sana na bibi wangu, kisha tukaagana na ndo nikakata simu yangu sasa. Na taratibu nikatoka sasa kukaa na familia yangu. Tulikula pamoja huku tukiongea ongea pale. Nikamuuliza Ji kwamba kaka hajarudi ana muda gani. Akasema kwamba alikuwa anakuja mara chache sana kubadilisha nguo tu na kuondoka zake. Hakuwa analala hapa kabisa. Nikasema sawa, hamna shida. Nishajua kwamba huyu mwanaume level yake ya kuchiti imezidi sana. Ah, mbona ananifanyia hivi? Yaani niliona bora hata na mimi mwenyewe nina mchepuko wa pembeni. Mshenzi mkubwa huyu. Basi hata hii siku wala hakurudi. Na mimi wala sikumpigia simu kumuuliza chochote kile. Nikawa busy na mambo yangu tu. Na kesho yake mimi niliripoti kazini na nilifikisha ripoti ya kazi. Mzee alinipongeza sana kwa kazi nzuri, lakini nilimueleza kuhusu mama yake James kwamba anatakiwa kuja Dar kumaliza matibabu. Mzee hakuwa na shida. Akasema muda ukifika basi aje na kampuni yetu itagharamia kila kitu. Nikasema sawa baba. Licha ya changamoto zangu nyingi sana, hata siku moja sikuwahi kumueleza baba yangu changamoto za ndoa yangu, wala sikuwahi kusema kabisa. Nilikuwa navumilia mwenyewe na nilikuwa nakausha kimya. Basi ilikata wiki nzima, mwanaume hakurudi nyumbani, na hiyo ikawa hadi nikimpigia simu zangu hapokei kabisa. Nikaona hii sasa hapana, lazima nitafute msaada.
Ni kweli mimi nina mchepuko ambaye ni James na nahisi kumpenda sana. Ila yuko mbali sana. Kwa hiyo huyu kuvunja ndoa yetu sio kweli. Ila mwanaume alizidi sasa. Hakuwa anarudi nyumbani kabisa na simu hapokei. Nikaona hapa naenda kwao kueleza hizi shida zetu. Kwa sababu nikienda kusimulia kwetu nitamjengea picha mbaya na nitamjengea chuki kali sana kwa wazazi wangu juu yake. Basi siku hiyo nilivyomaliza kazi zangu, taratibu mtoto wa kike nilienda mpaka kwa wakwe zangu. Na nikaingia mpaka ndani. Nilimkuta mamake Jovin sebuleni. Na aliponiona nilimuona kama ana wasiwasi huyu mama, yaani mpaka nikamshangaa. Afu wala hakunichangamkia sana, sio kama kawaida yake huyu mama. Ila mimi wala sikujali. Nikamsalimia kwa heshima mkwe wangu, akaniitikia. Nikamwambia mama, mimi nimekuja na matatizo kidogo. Yule mama akasema matatizo gani tena? Nikasema mama, mimi na mume wangu hatuko sawa kabisa. Yaani hatuko sawa hata kidogo. Cha kwanza kabisa mume wangu amebadilika sana. Hana upendo tena na mimi. Na hana muda na mimi kabisa. Na cha pili, amerudiana na yule rafiki yangu Nancy. Kwa hiyo mama, hakuna nilichokifanya. Nilimsamehe sawa, ila hajaachana na yule mwanamke. Naumia sana mama. Yule mama kwanza akaguna. Akasema una uhakika gani kwamba hawajaachana? Nikamueleza mama ushahidi wote. Kama ile siku Nancy kumpigia mume wangu, nilimwambia mama yote. Yule mama akasema kwamba unajua nyie watoto wa siku hizi mnazichukulia ndoa ni kitu kama simple sana. Na ukiona mwanaume wako anahangaika hangaika sana, ujue kabisa kwamba umeshindwa kumtuliza. Sasa unataka mimi nikusaidieje hapo? Eti binti yangu. Yaani mama mkwe wangu ambaye ile siku alinipigia magoti kwa ajili ya mimi kumsamehe mwanae, leo ananijibu hivi. Kweli dunia simama nishuke. Nikasema mama, sasa ni maneno gani hayo ambayo unaongea? Akasema sasa mimi unadhani nitaongea nini? Sina cha kuongea hapo. Wewe fanya uende kwako ukajua unaongea vipi na mume wako. Kwanza nimepata habari zako kwamba hauna heshima kwa mumeo na umsikilize kabisa. Kisa babako ana pesa au sio? Nilishangaa sana jamani. Nikasema mama, ni lini mimi sijamheshimu mume wangu? Labda sasa hivi, na yote ni kwa sababu nakuwa na hasira kwa anayonifanyia. Yule mama akasema sasa, nani amekuambia kwamba hasira inajenga ndoa yako? Uliwahi kusikia wapi hasira inajenga nyumba? Pole sana. Kweli nimekuja vibaya kwa huyu mama. Nikasema lakini mama, wewe ndo mzazi wetu. Sisi tunapokuwa hatuko sawa, wewe ndo wa kutuita na kutuweka sawa. Yule mama akasema, kwani wewe si una kwenu? Sasa nenda kapeleke hizi lawama zako kwenu. Kisha muitwe muwekwe chini. Mimi muda sina kwa kweli. Aisee, nilichukia sana. Yaani nilimind kinoma. Nikasema sawa mama, asante kwa majibu yako. Nikiwa najiandaa kuondoka, sinamuona Nancy ana mimba kubwa kweli. Alafu anatokea kwenye chumba kimoja cha pale ndani. Aisee, moyo ulistuka sana. Hata mama mkwe niliona kastuka pia. Nikasema mama, kumbe nyinyi mnanizunguka mimi na kunifanya mjinga, si ndio? Kumbe mnakaa na hawala wa mtoto wenu hapa. Yule Nancy akasema we, nikome. Yaani tena unikome, eti hawala. Umeshawahi kuona hawala hajulikani kwa mama mkwe wewe? Au hicho kivuli chako cha ndoa ndo kinakupa jeuri? Aisee, nilichukia vibaya mno jamani. Nilimrukia Nancy kama vile mimi spider. Nilimshika kwa nguvu na kwa hasira sana. Nikaanza kumdunda jamani. Acheni, nilimkanyaga huyu dada, hawezi kunisahau tena. Na mimba yake hivyo hivyo nilimtandika haswa. Yaani nilimpiga mno. Tena nilikuwa namuwasha mabao ya uso. Si ndo mama mkwe kaja kunibembelezea eti mwache mwenzio huko, umuone kama ni mjamzito. Nilimsukuma mpaka akaanguka chini yule mama. Nancy namjua sana kwa mdomo, simuwezi. Ni mwanamke mwenye mdomo sana, ila ngumi haziwezi hata kidogo. Basi siku nilimkomesha. Nilipoona usoni haridhiki nikaanza kumpiga ngumi za tumbo. Yaani roho ya kishetani ilishanivaa. Nilipanga kumuua kabisa huyo mwanaye huko tumboni. Yule mama kuona vile ndo haraka sasa akatoka nje kuomba msaada na akaja na mlinzi wao ndo akanishika. Akaanza kunitoa sasa nimwache yule dada. Lakini nilikuwa na hasira sana.
Nilitukana jamani, yaani sikukumbuka kama pale ukweni. Nilimtukana mpaka huyu mama. Nikamwambia wewe mama ni mnafiki mkubwa usiyekuwa na haya, mtu mzima ovyo. Yaani kumbe unajua mauchafu yote ya mtoto wako, unanichukulia poa, si ndio? Unaona mimi ni fara sana eh? Mngese mwenyewe na mtoto wako. Mnaniona mimi ni mpole na vakaushia, si ndio? Nakuuliza we mama. Yule mama akabaki anasema unanitukana mimi? Unanitukana mie? Kweli hapo hakuna mkwe. Yaani tena anaongea huko anajiliza. Nikamwambia we mama, wewe. Ah jamani, alijua kumtukana mkwe wake huyu dada. Hata ukijiliza we ni mnafiki mkubwa wewe mama. Huna aibu wala una haya na hujui vibaya. Msenenge mkubwa wewe. Hapo Nancy kanyamaza kimya, anagaragara kashika tumbo lake. Yule mama akasema na ndio maana mwanangu hakutaki. Kumbe anasemaga ukweli, wewe mwanamke huna adabu kabisa. Yaani wewe unanitukana mimi? Nikasema na bado, yaani nitakutukana sana, yaani nitakutukana sana. Mnafiki mkubwa wewe. Sasa sikuogopi wewe wala huyo mngese mwenzio ulomzaa. Si mnaniona mimi ni mjinga eh? Sasa mimi nataka kukuonesha kwamba wewe mimi sio mjinga. Ila wewe pamoja na huyo mwanao ndo hao sasa. I say nilitukana, nilikuwa na jazba sana. Ile yule mlinzi ndo alinitoa mpaka nje ya nyumba. Akanambia sikia Tresha, una hasira, hakuna mtakachokiongea. Hebu fanya uende kwako kwanza. Nilichamba jamani. Yaani hata kuondoka mimi sikuwa nataka. Nilikuwa na hasira sana. Yaani hasira ilinijaa mno. Hivi huyu mwanaume ananichukuliaje mimi? Yaani kumbe kamchukua wala yake kampeleka kwao. Ina maana familia yake inajua kabisa kwamba ana mwanamke nje, na kamtia mimba. Sasa subiri na mimi nitawaonesha ukichaa wangu. Niliendesha gari kwa tabu sana. Bado nilikuwa na hasira mno. Nikarudi nyumbani kwangu. Sikutaka maongezi na mtu. Mimi moja kwa moja nikajipeleka mpaka chumbani kwangu nikiwa na mawazo mengi sana. Na moyo ulikuwa unaniuma sana jamani. Nikawaza huyu mwanaume kwani mimi kanionaje? Nikiwa nawaza sasa ndo Jovin akanipigia simu. Na muda mrefu sana hapo sijapokea simu kutoka kwa mume wangu. Nilipoipokea ile simu nikamsikia mume wangu anafoka sana. Akanambia yani kaa ukijua kwamba huyu mwanamke akiwa kazurika ama mtoto wa tumboni akawa amekufa na wewe unakufa. Nikamwambia wewe ni mjinga, usinitishe mimi. Usinitishe kabisa. Sasa mimi namuombea afe kabisa. Kisha nikuoe wewe kidume uje kuniua mimi, mshamba mmoja wewe na familia yako. Jovin akanikatia simu kabisa. Mimi kwa kweli wala sikujali. Niliona nimefanyia usaliti mkubwa sana. Kwa jinsi nilivyokuwa na maumivu nikawaza kumpigia simu baba nimuelezee, lakini nikaona baba atachukia sana na ndoa nitaikosa kabisa hii. Bado sikuwa tayari kuipoteza ndoa yangu pamoja na yote. Nikaona hapa nimpigie tu Lewis na nimuombe angalau ushauri. Pale kweli nilimpigia mshikaji wangu tukaongea sana. Akaniuliza vipi, mbona kama uko sawa? Nikashindwa kukaza. Nililia sana huku namuelezea Lewis alionikuta. Lewis akaniambia wewe umefeli. Pale pale mwanzo nilikwambia huyo sio mwanaume, achana naye na usimrudie tena. Ila wewe ukaona kwamba mimi sina ushauri mzuri ukamrudia. Ona sasa anavyokusumbua. Kumbe mpaka wakwe zako wenyewe ni wanafiki. Pole sana Tresha. Nikasema Lewis, nishauri nifanyaje? Lewis akanambia hapana, siwezi kukushauri kwa sasa. Mimi nitakupigia muda mwingine na nitakupa ushauri wangu. Basi nikabaki nalia tu. Mara James ananipigia. Yaani sikuweza kabisa kupokea simu ya James. Napokea namwambia nini? Na wakati anajua kabisa kwamba mimi sina mume. Nikaona nikaushie tu simu yake. Na nikawaza au niachane na huyu mwanaume nibaki na James wangu. Afu na yeye aje nifanyie mambo kama haya ya Jovin. Maana Jovin nimekaa naye miaka 7 bila ndoa. Alikuwa wala hana shida. Ila saizi ghafla tu jamani. James ndo hata mwaka naye sina. Itakuwaje? Basi nikajililia zangu pale mpaka nikapitiwa na usingizi. Nikaja kushtushwa na Jovin sasa kama ndo anafika sebleni. Yaani nilisikia sauti zake yuko sebleni. Mimi nikajiinua nikakaa kitandani. Mwanaume akaingia kwa maspidi yote. Akasema kwa hiyo una amani sasa eh? Hivi wewe ni wa kumtukana mamangu mzazi wewe? Una akili kweli wewe?
Hujui kama yule ni mkweo na ni mwiko kwako? Wewe mbona una adabu kabisa wewe mwanamke? Nikamuuliza, kwa hiyo wewe ndio una adabu kumchukua wala yako na kumpeleka kwa mama yako, sio? Alafu ulitaka mimi nichekelee, si ndio? Alafu unaniona mimi ni mpumbavu sana eti? Najua habari zako zote kwamba ulikuwa hulali ndani tangu nimeondoka na nimerudi hapa nina wiki nzima. Pia ulikuwa hurudi. Unaweza kuniambia kwamba ulikuwa wapi au ulikuwa unalala wapi? Usinijibu. Nishaelewa kwamba wewe na mama yako lenu moja. Ina maana mnanizunguka mimi, si ndio? Sasa sikia. Kuanzia leo mimi na wewe hatuna ndoa na nafuatilia taraka soon, mshenzi mkubwa wewe. Wewe usiyekuwa na aibu. Akasema, oh, unafuatilia taraka sio? Poa, fuatilia. Ila hapo niliona kama kanywea hivi na kaongea kipole sana. Yaani hataki kusikia swala la kuniacha kabisa. Sasa sijui huwa anafaidika nini na mimi. Mimi nikatoka zangu nikamwacha yeye yuko chumbani, kajaa tele. Mimi nikaenda chumbani kwa Ji. Nikamkuta mwanangu kalala hapo. Mimi nikaenda kujilaza kwa sababu Ji alikuwa anapika. Nikiwa pale sasa ndo James akanipigia simu. Nikampokelea. Akanambia, da, mbona leo nimekupigia sana simu haujanijibu Tresha wangu? Au kuna changamoto kubwa ambayo imekutokea kipenzi? Nikasema hapana, ya kawaida tu mpenzi. Akanambia sawa, unaendelea vizuri lakini afu mbona kama vile leo haujachangamka mama? Nikasema kwa kweli leo nimeamka na mafua tu, lakini niko sawa kabisa. Kwa hiyo kuwa na amani tu. Akasema sawa. Nilikuwa nakwambia mama alishamaliza zile dawa. Nikasema aha, mpaka nilijisahau James. Sawa basi nitawatumia nauli mje huku Dar ili tuanze matibabu ya mama. Akasema no, sikia. Mimi nauli ninayo kipenzi, siwezi kukutegemea kwa kila kitu, sio sawa. Kwa hiyo nauli na masuala ya kula mimi nitamaliza mwenyewe Tresha. Nikaona hapa mwanaume yupo. Nikamwambia basi sawa. Na hapo hapo nilipokata simu, haraka sana nikaanza kupigia madalali wanitafutie apartment ya watu kukaa angalau hata mwezi. Nilikadiria kwamba wanaweza kuchukua mwezi, na dalali akanambia kwamba atanipa jibu, na mimi nikasema sawa, ila nataka nipate kwa haraka sana. Akanambia poa, hamna shida. Basi nikiwa nimetulia pale, mlango ulisukumwa, nikajua ni G. Namuona ni Jovin. Akanambia sikia mke wangu, twende chumbani tukaongee. Nikamuuliza kuongea nini? Akasema we twende please mke wangu. Hapo kaja kapoa kweli kweli, yani ikawa mpole mno. Nikasema sawa, na nikaingia naye chumbani. Basi Jovin akapiga magoti. Akasema mke wangu, naomba unisamehe sana kwa yaliyotokea. Najua nimekuumiza sana kipenzi cha moyo wangu. Tumeishi kwa miaka 7 huko nyuma. Ulishawahi kuziona hizi tabia? Sasa kwani ujiulize sasa hivi kwa nini unaziona kwangu? Shida ni mama yangu kipenzi. Nikasema mama yako? Mama yako kivipi? Akasema mama yangu anazingua. Mama ndo hakutaki wewe. Na mama ndo ananilazimisha niwe na Nancy. Nilishangaa sana kwa sababu haya ni makubwa. Nikamuuliza mama yako kamjua saa ngapi Nancy? Unaweza kuniletea tena na uongo wako wewe mwanaume? Mbona upo hivyo wewe kaka lakini? Akasema sure, hata sijui mama kamjuaje Nancy. Mimi yule mwanamke simpendi hata kidogo. Ila mama ndo anamng'ang'ania. Yaani mpaka ananilazimisha nilale naye ndani mle. Lakini mimi wala sina mpango naye kabisa. Wala hayakuniingia kwa kweli. Yaani sikuwa nimemuelewa hata kidogo. Yaani sikuwa nimemuelewa hata kidogo anachokiongea huyu mwanaume. Lakini akiwa ananieleza hayo, simu yake ikaita. Na kweli alikuwa anapiga alikuwa ni mama yake. Akasema si unaona mama anapiga. Ngoja nimweke loud umsikie sasa. Na ndio maana nakwambia kwamba mama ndo adui yako namba 1. Msikilizaji, hapo tena sina la ziada. Hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya simulizi tamu kabisa ya Dada Tresha. Tukutane katika sehemu ya 3 tena kujua nini ambacho kinaendelea.